Haisa tutakuwa kwenye hasara, mwalimu alisema. Tutakuwa katika hasara kabisa. Siku tunazoishi ni chache. Ng'ombe, mali, mashamba, pesa na kila kitu vitakuja kuwa si lolote si chochote. Hebu tumepata fursa hii tutumie. Na miongoni mwa sadaka ambazo zitakunufaisha kuanzia pale utakapoifanya mpaka yaumul qiyama ni kujenga misikiti. Hii ni swadaka tujalia. Weka buku, weka jelo. Kila siku weka buku, weka jelo. Huyu bwana ananifahamu. Jazakumullahu khair. Hii hapa siku moja utaikuta siku ya kiyama imejenga mchanga mitano tu hapa. Msikiti huu hata waje wabomoe, ukitoa sadaka yako, hata wabomoe wajenge kanisa, wewe utavuna. Sio, unanielewa vizuri? Kuna raha gani zaidi ya hiyo? Eh? Kuna raha gani zaidi ya hiyo? Unataka nini wewe? Eh? Utatoa kule ambapo si hapa na hautopata faida yoyote, ama utapata starehe ya muda mfupi. Siku hizi kuangalia mpira Simba na Yanga si buku. After game kuna nini tena pale? Hakuna kitu. Huendi kuachieve chochote, hupati kitu chochote. Lakini hapa ukitoa jelo hivi, unajua kiama kitakuwa ni baada ya miaka mingapi kutoka leo? Eh? Haujui eh? Allahu yaalam, si ndio eh? Allah peke yake ndo anayejua siri hiyo. Sasa wewe kama hujui, let's say leo labda ni miaka 2000 toka tumeishi, si ndio eh? Sasa huku mbele kuna miaka mingine milioni, si ndio? Sinaeleweka vizuri? Kuna miaka milioni na wewe utakuwa chini ya ardhi ambayo utakuwa umesagika, umefanana na michanga, hakuna sanda, hakuna mfupa, hakuna nyama. Miaka milioni mbele. Hata kaburi kwamba shekhi fulani alizikwa hapa patakuja kuwa hakuna. Lakini kama umejenga msikiti huu, wewe unachuma tu, unachuma miaka milioni mbele. Wewe ulifanya dhambi gani nyingi zishindwe kusameheka bwana? Kila siku unapata thawabu aliyokuwa huko kule ndani. Na Allah alivyo anatuhurumia sisi waja wake. Umekufa unapata, unapata tu, unapata tu. Angelikuwa hana lengo zuri na sisi, ungekuwa ukifa na mambo yanafanya nini? Yanakatika. Allah si lengo lake sisi wote twende katika moto bwana. Hebu changamkieni hii fursa. Achaneni na mtu mwingine atoke kule aje afanye. Fanyeni ninyi. Na ndio maana jengo hili limekwama licha ya changamoto zote. Fulani kala hela, fulani kakimbia, fulani kadha. Katika kila shari kuna rehema ndani yake. Kaeni mchunguze. Lau kana kwamba msikiti huu angekuja mfadhili apige lipu, aweke madirisha, apige rangi na kila kitu, ninyi mngechuma kutoka wapi? Hii ni rehema Allah akawaachieni, wala si adhabu. Pambaneni na hili jengo mpaka likamilike. Si naeleweka vizuri? Eh? Naeleweka vizuri eh? Tupambane. Allah ametupa mtihani, lakini ndani yake kuna rehema kibao. Tuanze kuchuma mdogo mdogo. Mmekaa miaka 8, Allah amekupeni saada sana. Angekufisheni nyote, ungekuwa mjapata faida yoyote hii. Iwe ni sababu ya kuja hapa kuzindueni ninyi na mimi kuzinduka kwamba huku kuna kheri, tukimbilie pupa pupa tuifanye. Sinaeleweka vizuri hapo mashaikh wangu? Eh? Tukimbie pupa pupa tuje tuikamilishe hii. Allah ametuwekea kheri bana. Hivi msikiti ungekuwa umekamilika hapa Sumbawanga, si ndio eh? Ungekuwa umekamilika, inaweza ikatuchukua miaka mingapi mbele kuja kujenga msikiti mwingine kwa Waislamu wao wachache? Si ni miaka mingi sana. Utapeleka wapi wewe sadaka yako ya tofali ile la buku? Utalipeleka mjini wewe? Kama tu la hapa kwako limekushinda, haiwezekani. Msikiti huu ni mali yetu, Allah ametupa tuuchunge, na ni lazima tuhakikishe kwamba msikiti huu unapendeza. Semeni insha Allah. Tumekubaliana msikiti huu utapendeza jamani, bila kuhitaji mdhamini, bila kuhitaji mtu yoyote. Akija tunampokea. Naeleweka vizuri eh? Basi wakati nalifunga hilo swala la ujenzi, nisikuchosheni sana muda wa mavuno, si ndio eh? Nisikulieni muda wenu sana. Wakati nalifunga swala hili la ujenzi, nimeombeni kwenye swala la choo mlikamilishe kwa haraka.